Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swali limefika mezani likiuliza kwamba wanazuoni wamekuwa wakikemea swala la ujenzi wa makaburi ya ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini kuna watu bado na wengine wanajua jambo hilo, lakini bado kuna watu wanaendelea na ujenzi wa makaburi.
Naam.
Jambo hili unalizungumziaje Sheikh, na nini fatwa yake?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Nashukuru sana kuweza kuniuliza hili swali ambalo kwa kweli ni tatizo kubwa, sio katika nyakati zetu hizi tu, isipokuwa hata wakati wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa anaulingania huu umma, watu walikuwa na tabia hiyo ya kujengea makaburi. Hii ni tabia ambayo ilikuwa ni tabia ya Mayahudi. Mayahudi walikuwa wao, anapokufa mtu wao ambaye ni kiongozi au mtu mashuhuri, basi walikuwa wao wanajenga kaburi. Na hikma yake kubwa, wao walikuwa wanajengea kaburi, wakiuliza wanasema tunajengea kaburi ili iwe ni kumbukumbu na dhikra ya kumbukumbu, na vile vile iwe ni sehemu ambayo wao wanafanya ibada, kwa maana walikuwa wanayaabudia makaburi. Hii ndio desturi ambayo walikuwa nayo Mayahudi. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliikuta hiyo tabia na akawakataza, kwamba amesema Mtume kwamba Mayahudi wamelaaniwa, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, kwamba waliyafanya makaburi ya manabii wao kwamba ni sehemu ya msikiti, kwa maana kwamba pindi alipokuwa akifa mtu ambaye wao walikuwa ni mcha Mungu, basi wao walikuwa wanajenga kaburi ili waweze iwe katika moja ya ibada zao. Na ndio maana hata katika kile kisa, natumai baadhi ya wana Waislamu wamewahi kukisikia hicho kisa, kiko katika Surat al-Kahf, kinachozungumzia kuhusu wale ashabu al-Kahf, watu wa pangoni, ambao Mwenyezi Mungu anasema walikaa katika walabithu fi kahfihim thalathu sinina wazdadu tis'a, watu wa pangoni walikaa miaka 309. Mwenyezi Mungu baada ya kuwaua, baadaye akawafufua, baada ya kufa akawafufua tena. Wakawa wanaulizana kam labistum, Mwenyezi Mungu akauliza mmekaa muda gani? Wakasema labithna yawman au ba'da yawm. Kisa kinakwenda hivyo, lakini kwa ikhtisar, kwa ufupi ni kwamba wale watu, mfalme baada ya kupata mfalme wa muda huo, wakati huo, baada ya kugundua kwamba wale watu walikuwa ni watu wema, walikimbia ibada ya masanamu, wakawa wamejitenga peke yao, wakaenda kujificha katika ile pango. Basi baada ya watu kufurika na kuja kushangaa kwamba hawa watu wameishi imewezaje miaka 309 alafu baadaye wakafufuliwa. Sasa yule mfalme akasema lanattakhidhanna alaihim masjida, wakasema tutajenga msikiti, tutajenga hapa ambapo wao wamekufa, basi tutajenga msikiti ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kuabudu. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni tabia ambayo iliyokuwepo kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu walikuwa wanayageuza makaburi ya watu wema kuwa ni sehemu ya ibada. Na hiyo tabia ni tabia ya Kiyahudi, ndio ambayo mpaka sasa hivi baadhi ya watu wanayo, kwamba anapokufa shekhe, anapokufa kiongozi yoyote yule, basi wanajenga makaburi. Na tunashuhudia hii tabia hata katika baadhi ya makaburi ya watu mashujaa na makaburi ya watu wengine mashuhuri yanajengewa. Hii sio katika desturi ya Waislamu na sio katika tabia ya Kiislamu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Na vile vile anasema pindi mtakapokuta kaburi limejengwa usawa wa msikiti au sawa kama jengo, basi hilo kaburi inabidi libomolewe. Kwa hiyo hii tabia kwa mujibu wa swali lako ni tabia ya Kiyahudi na sio katika tabia alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ametufundisha, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo chema. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad hata ukiangalia kaburi lake kwamba halijajengewa, haliko katika mfumo wa jengo wala haliko katika mfumo wa msikiti au wa kitu chochote. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kuweka alama tu, na ndio maana hata katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka linalinyanyambua kidogo ili watu waweze kuelewa, ili tuweze kuondokana na tabia kama hii. Tuangalie Mtume alikuwa anafanya nini. Mtume Muhammad siku moja anasema marra biqabraini jadidaini fawajada yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin amma ahaduhuma fakana la yastabri'u min albawl au fakana la yastanzihu min albawl wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika makaburi. Alipopita katika yale makaburi akasikia sauti ya makaburi yale mawili, mojawapo katika yale makaburi mawili wanapewa adhabu. Anasema amekuta makaburi mawili, wale wenye makaburi yale mawili wanapewa adhabu. Mtume anasema wama yuadhabani fi kabir, hawakuwa wanaadhibiwa kwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba sio kitu kikubwa kwa sisi binadamu, kwa sababu tunao uwezo wa kuweza kujiepusha nacho, lakini hilo jambo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hamna dhambi ndogo. Kitu chochote ambacho kwamba kinampelekea mtu kupata adhabu maanake ni kikubwa, lakini Mtume kwa nini anasema ni kidogo? Hawakuwa wanaadhibiwa kwa kitu kikubwa. Anasema hawakuwa wanaadhibiwa kwa kitu kikubwa kwa sababu kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa Muislamu au ndani ya uwezo wa mwanadamu kuweza kujiepusha nalo ni tatizo la cheche za mikojo. Wengi sana wakishakojoa mikojo, wakishakidhi haja ndogo, basi huwa anakung'uta hivi. Mfano kama wale wanaokunguta ufuta au mtama anapiga namna hii, basi anakung'uta hivi. Sasa zile cheche zinamrukia mtu katika nguo. Sasa ile ni najisi na ile inamsababishia mtu kupata adhabu. Sasa angalia, Mtume anasema amekuta moja katika yale makaburi mawili wanapewa adhabu hiyo. Na mwingine kana yamshi bin namima, alikuwa ni mtu ambaye anahamisha maneno, kwa maana kwamba alikuwa ni mbea. Sasa Mtume wetu Muhammad alifanya nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hicho ambacho tunataka nieleze hapa, namna tulivyofundishwa na Mtume kwamba alichukua mti kisha akachomeka katika yale makaburi mawili, akasema la'alla Allah yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, akasema huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe hawa watu wawili, hawa makaburi mawili, kama hiyo miti haitakauka. Je, tunasema je haitakauka? Kwa maana ikikauka adhabu inaendelea. Lakini Mtume akawa amechomeka katika yale makaburi mawili akaweka alama ya miti, na ndio tabia ambayo sasa hivi asilimia kubwa watu tunafanya, kwa sababu ni kiigizo chema kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuzika huwa tunaweka ile miti, kwa maana kwamba kama itaota basi itakuwa ni kheri, inaweza ile miti, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu anasema wama min shay'in fil ardh illa yusabbihu Allahu bihamdi wama min dabbatin fil ardh illa yusabbihu Allahu bihamdi, hakuna kitu chochote, hakuna kiumbe chochote katika hii ardhi isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu, isipokuwa sisi hatujui kwamba kile kitu kitamsabihi Mwenyezi Mungu. Sisi hatujui, hatujapewa uwezo wa kuweza kusikiliza baadhi ya kama miti, lakini miti nayo inamsabihi Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaambiwa katika moja ya mambo ambayo Mtume wetu Muhammad katufundisha kwamba usipende kukata kitu bila sababu yoyote, usikate mti bila sababu. Yawezekana mti ukawa unamsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa faida kubwa tunaipata juu ya swali hili ambalo umeliuliza kwamba sisi tunatakiwa tuweke alama ya miti na sio kuweka alama ya kitu kingine tofauti na hicho. Haya ndio mafundisho ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shukran sana shekhe, na nikutakia wakati mwema.
Basi inshallah kila la kheri, na nakutakia kila la kheri nawe.
Amin.